Sasa leo nimekuja kuna jambo kulileta hili jambo Pomkai. Hii nasema za ndani kabisa hii jambo. Hii nalianzisha chini. Nakumbuka kuna moja nilianzisha lile. Baadaye tukaona kama mimi kama pagali mwanzo. Sasa hii jamani nalileta tena. Kama unajijua wewe una mchezaji wako ni hodari, mzuri, bora na anakupa matokeo, lakini bado anapata wakati mgumu kwenye timu yako, basi fahamu kuna watu huku wameanza kuchovyeza chovyeza.
Sasa mbona mzee wa kudere bana wewe bana wewe.
Mimi ndo nakupa watu wameanza doze doze.
Acha watu wapigwe za uso bana, mzee wa kudere bwana wewe.
Mimi kuna jambo siwezi. Wenyewe nakwambia wanampetipeti kwa lugha ya Uswahili. Yaani mimi nazungumza. Kama unajiona una mchezaji wako hodari mzuri, anakupa matokeo vizuri tu na ni hodari kweli, fundi na kipenzi cha watu, alafu mchezaji bado anapata wakati mgumu kwenye klabu yako, basi kuna watu wanaanza kumpetipeti. Ehe, yani wewe ukisema cha nini wazee wanajiuliza watampata lini.
Ndio.
Naianzisha hii habari si kwa nia mbaya, kwa nia njema tu. Lengo ni kutengeneza shamba mzuri. Sasa wafahamu vizuri, waendelee kumchukulia maskhara au ni mpetipeti, watapita naye. Leo tunaianzia hapa, lakini habari itaweza kuendelea msimu mzima. Ehe, leo tunaianzia hapa hii habari. Hii habari inaweza kuendelea msimu mzima. Unajua kumpetipeti mtu, unafahamu vizuri.
Unaelewa?
Ndio.
Unajua jinsi ya kumfanya mtu Kumliwaza mtu, unajua mtu kumliwaza.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo hii itaenda nayo mpaka msimu mzima, mpaka dirisha dogo hivi.
Hii habari msimu hii tunayo msimu mzima mpaka washtuke. Na siposhtuka basi kazi wana mimi nimemaliza.
Haya.
Wasafi Festival. Wasafi Festival 2023.
Kivumbi leo.